Uhasama wa kisiasa kati ya Naibu Rais William Ruto na kinara wa ODM Raila Odinga unazidi kupanuka huku wawili hao wakizidi kutofautiana katika masuala kadha, hasa kadhia ya michango makanisani. Wakati huo huo, mswada wa chama cha Thirdway Alliance wa kutaka marekebisho ya katiba chini ya mwavuli wa Punguza Mzigo umeendelea kuibua hisia mseto miongoni mwa wanasiasa na Wakenya wa kanda mbalimbali. Salim Swaleh anatupia jicho maudhui makuu ya kisiasa yaliyopamba majukwaa mbalimbali Jumapili hii.
Mbali na kutofautiana katika suala la handisheki, kinara wa ODM Raila Odinga na naibu rais William Ruto ni kama pamba na moto wakati linapokuja suala la michango makanisani. Na leo kwa mara nyingine tena Raila amemshambulia Dr. Ruto kuhusiana na kadhia hiyo.
We are not saying that we should not contribute money to the church. Each time I'm invited, I make a contribution. But what has been going on is not really contribution. If somebody can be spending in a month 100 million shillings, and his non-salary is 1.5 billion shillings.
Raila anaamini kuwa naibu rais hawezi kuelezea na kutoa fedha anazodai ni nyingi kwa mtu mmoja kutoa kila wiki makanisani, ingawa naibu rais kwa upande wake ametaja lalama za Odinga kama kelele za chura zisizomzuia ng'ombe kunywa maji. Kando na hayo, chama cha Thirdway Alliance kimeendelea kutifua vumbi la kisiasa siku chache baada ya kutangaza kuwa kinaandaa mswada wa marekebisho ya katiba ili kumpunguzia mzigo Mkenya wa kawaida anayeelemewa na gharama ya juu ya maisha. Wanasiasa wengi wanaonekana kupinga harakati za kinara wa Thirdway Alliance Ekuru Aukot, lakini kwa nini?
Why do you want to subject the people of Kenya into a referendum of increasing the county equitable share to 35%?
Anazunguka na makaratasi ati anataka kubadilisha katiba. Mimi nauliza huyu mtu hata amesahau mahali Lodwar iko.
Baadhi ya wachambuzi wanasema jopo la maridhiano ya kitaifa maarufu kama BBI huenda likatumia hekaheka za Thirdway Alliance katika kuandaa ripoti yake baadaye mwaka huu na kupendekeza pia kura ya maamuzi kwa ajili ya kubadilisha katiba. Pamoja na mambo mengine, mswada wa Thirdway Alliance unapendekeza idadi ya wabunge ipunguzwe kutoka 416 ya sasa hadi 147 pamoja na kufanya muhula wa kuhudumu rais uwe mmoja wa miaka 7. Salim Swaleh, NTV.